Mambo ambayo yanayopatikana kwa uzinifu. Ni vijana wangapi wamedhaminiwa na watu wakasaidiwa, mtu akamwangalia akaona kwamba huyu kijana anahitaji msaada, nimsaidie. Sasa yeye badala sasa ya kurudisha ihsani, anasahau ihsani zote alizotendewa, anasahau ndugu, anataka kupita na mkewe. Vijana wangapi? Vijana wengi. Kwa wazinifu ni sumu ambayo haichagui kumuua. Yeyote atakayeramba amekwenda na maji, awe panya, paka, kuku, mtu, mbuzi, kwisha kazi. Kwa wewe ukishajua kwamba huyu mzinifu, ujue huyo hafai kukaribishwa nyumbani, huyo hafai kukaribishwa nyumbani. Na ukijitia wema, ujue unakaribisha nyoka, atakugonga tu siku yoyote na utalalamika. Na kama utalalamika, basi utaugulia maumivu ya moyo kwa moyo na utateketea kwa moyo wako, kwa sababu ni watu ambao hawana haya, hawana aibu, hawachungi dini, hawachungi heshima za watu, wapo wapo tu. Hizo ndio sifa za wazinifu. Hayo ni madhara ya wazinifu na uzinifu kwa ujumla. Wala ghairatun tammatun ala ahlihi, na wala huwezi kupata kwa mzinifu wivu uliokamilika kwa mkewe. Wazinifu siku zote hawana wivu wa kivile kwa wake zao. Narudia tena, wazinifu siku zote, wale ambao wamebobea katika uzinifu, nyi watazame tu mtaona jambo hilo, hawana wivu ule unaotakiwa kwa wake zao, kwa sababu wao wanajua kwamba washaharibu mabinti wa watu, washaharibu wake za watu, washaharibu mabibi wa watu, mama wa watu. Kwa hiyo yeye ana kawaida tu kwamba kwa kuwa mimi ishatokea kufanya hivi, basi naweza nikafanyiwa hivyo. Ndivyo walivyo. Lakini mtu ambaye amejichunga lazima atakuwa na wivu na mkewe. Ittaqillaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha zunat, enyi wazinifu, kuna faida gani katika uzinifu mnaupata? Kuna faida gani katika uzinifu mnaipata zaidi ya kupoteza wakati, kupoteza mali, kadhalika kupata maradhi ya sampuli mbalimbali? Kuna watu wamepata maradhi ya hatari hatari kwa uzinifu, na wengine wakafumaniwa wakati wa ngeu, wengine wakafumaniwa wakauliwa, na wengine wakafanywa liwafi baada ya kufumaniwa. Haya ni madhara ambayo wameyapata wao katika zina. Hakuna faida, hakuna faida. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu heshima zao zimeporomoka baada ya kuingia katika fahisha zina, ikawa hawaaminiki tena. Watu wanazungumza, wanamnyoshea kidole, ukimwona fulani bwana, kuwa na tahadhari, hafai yule nini, maneno mengi, kwa sababu ya fahisha, kwa sababu ya jarima tu zina. Mjichunge enye talabatul ilmi, kosea unavyokosea, lakini usikosee kwa jambo hili. Ukikosea kwa jambo hili, ujue umeporomoka, umeanguka kutoka katika gorofa ya 7 mpaka chini, tena ukufikia kwenye ardhi, umedundukia kabisa kwenye karo, umedondokea kabisa kwenye karo, na karo imefunikwa. Kosea unavyokosea katika mambo mengine, lakini katika hili muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi. Ukiteleza hapo umeteleza kweli, moja kwa moja kwenye karo. Nasallallahu salama wal afya. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata mazuri yake, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye miongoni mwa wale ambao wakikumbushwa na kukumbushika, na atuhifadhi sisi na familia zetu na uchafu wa zina, na atufanye miongoni ambao wenye kufaulu siku ya Kiyama. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.